Ndugu zanguni, tuko site, zoezi linaloendelea ni la uandaji udongo ama tunafanya composting. Lakini kitu cha kuzingatia wakati tunafanya composting ni usafi wa udongo wenyewe au usafi wa kile kimeng'enyo ambacho unakitumia. Kwa mfano haya ni maranda, sisi tunatumia maranda, lakini maranda haya yalivyoletwa, yule mtu aliyekuwa anachota au anapeki alipeki na mchanga. Kwa hiyo tuligundua kwamba kuna particles za mchanga ambao ni kama huu mnauona hapa. Haya maranda tuliyomwaga au tuliyotenga hapa pembeni yana particles za mchanga, na mchanga hauhitajiki kwenye udongo. Kwa hiyo ukiweza kukuta ama kuona udongo wako una mchanga na ukapuuzia ama ukaacha, mwishoni mwa siku ile mbegu haitoweza kutanda. Au mwingine unaweza kuwa unahangaika unamtafuta mchawi kwamba kwa nini kila nikitengeneza udongo ama nikiweka mashamba nikipanda uyoga, mwishoni mwa siku uyoga huwezi kumea ama kuota au mbegu haitandi. Lakini sababu mojawapo ya mbegu kutokutanda kwenye shamba lako ni udongo au substrate ama kimeng'enyo chako kuwa kichafu. Utagunduaje kuwa kichafu? Ni kama hivi ambavyo nimekueleza hapo awali. Unaweza ukaenda ukamwambia mtu akukusanyie maranda, lakini yale maranda yakawa machafu, akachota na mamichanga, akachota na matakataka mengine. Mwishoni mwa siku ukayachukua ukayatumia, ukaja kugundua baadaye kwamba mbegu mbona haioti, mbona siwezi kupata uyoga, utando utandaji umefanyika lakini uyoga hautoki, sijui ni nani nani. Lakini sababu hizo zote za kutotoka uyoga ama mbegu kutotanda kwenye shamba, sababu mojawapo ni udongo ama kimeng'enyo kuwa kichafu wakati unafanya composting. Kwa hiyo kitu kikubwa na kitu cha muhimu cha kuzingatia wakati unafanya composting ya udongo wako ni kuhakikisha kwamba udongo usiwe mchafu. Na uchafu wa udongo unasababishwa na vitu vingi sana kwenye workshop hizo ambazo watu huwa wanazitumia kwenda kuchukua maranda na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia sana, kuweni makini ili msiweze kufeli, au kama mnafeli angalieni ni wapi mnafeli. Inawezekana ni udongo mnaoutumia mnashindwa kuukagua na kubaini kwamba ni mchafu. Asanteni sana, sisi bado tuko site, tunaendelea na kazi. Karibuni sana.